Mikese, moja kati ya kijiji kilichopo katika mkoa wa Morogoro, ni miongoni mwa maeneo ambayo wakazi wake kwa asilimia kubwa wanajihusisha na kilimo. Mazao ambao wanayalima ni pamoja na mpunga, mahindi na kadhalika. Changamoto kubwa inayowakabili mtazamaji ni ukosefu wa usafiri wa uhakika ambao ungeweza kuwasaidia kusafirisha mazao yao kutoka vijijini kuelekea mijini na kufanya biashara. Lakini wakazi hawa wa maeneo haya ya Mikese, hasa wakulima, wanaamini ujio wa treni ya umeme ama ujenzi wa reli ya kisasa utakuwa ndiyo suluhisho la kuwasaidia wao kupata usafiri wa uhakika na salama, kuweza kusafirisha mazao yao na kufanya biashara kwa uhakika. Mimi ni Beni Mwanantala, nipo mkoani Morogoro. Tuungane pamoja katika safari hii ya kuweza kufahamu namna ambavyo mapokeo ya ujenzi wa reli ya kisasa yalivyopokewa na wakulima katika mkoa huu wa Morogoro. Karibu. Wakizungumza na TRC RELI TV, wakulima hao kwa nyakati tofauti wamesema kuwa wanategemea kuona maisha yao yakibadilika kutokana na ujio wa treni hiyo, kwani itawasaidia kusafirisha mazao yao ya kibiashara kwa haraka kwenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini kupitia usafiri huo, kwa kuwa wamejikuta wakitumia usafiri wa bodaboda kusafirisha bidhaa na mazao kutoka vijijini kuelekea mjini, jambo ambalo limekuwa likiwarudisha nyuma tofauti na matarajio yao. Miongoni mwa wakulima hao ni pamoja na Abdalla Mangala, mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, ambaye wakati wa nyuma aliwahi kuwa mtumishi wa serikali na baada ya kustaafu akajikita zaidi kwenye kilimo.
Mimi najitahidi kulima mihogo, minazi, mahindi, michungwa, ninayo miche kadhaa, mindimu na miche kadhaa. Hivyo vyote ni mitego, baada ya kuona kwamba pengine siku kwenye mtego miongoni mwa hiyo mazao yangu itaninasua, ila mtaji wa kufanyia shughuli yangu hiyo mdogo. Laiti kama ningekuwa nimepata nyongeza ya kujikimu niwe bora zaidi, ningeweza kufanya kubwa zaidi. Na sasa nakuwa na imani kwa sababu kama hivi reli ambazo zinanipitia karibu ya mimi maeneo nipo, basi nitakuwa na nafasi kubwa ya kusafirisha mali ambayo nitakayozalisha.
Wakulima wengine nao hawakuwa nyuma katika kuzungumzia namna reli hiyo ikikamilika itakavyowanufaisha.
Kwa sababu reli kwenda mwendo kazi kwa mara moja na kwenda Dar es Salaam narudi kijijini. Huku Masai tufanye Dar es Salaam Sambani kijijini. Sasa ndio nakuta kwamba amefanya vizuri.
Itatusaidia kwa sababu gani? Sisi hapa tumekuwa kama tuko katikati. Tunapotaka kwenda Kigoma, Mwanza, wapi, itatusaidia tu. Kwa sababu tutapunguza ule mwendo tulikuwa tunaenda kwa siku nyingi, sasa itakuwa muda mfupi.
Na pengine rai gani inatolewa kwa vijana katika mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla kuhusu ujio wa treni hiyo ya umeme?
Kwa kweli wadogo watoto wangu wote wamfanye biashara katika reli hii, kila mtu ajue kusema kwamba reli inaleta faida gani na pia yake reli ina manufaa gani. Kila kitu Magufuli amewaletea wana wa vijana wa siku hizi wa kisasa. Mfanye kazi kwa muhimu kwa serikali kuu, msiwe wizi, msiwe nini, msiwe matapeli.
Wakulima hao wamepongeza hatua iliyochukuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge inayojengwa kutoka mkoani Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219. Nyuma yangu ni ofisi ya serikali ya kijiji cha Mikese hapa mkoani Morogoro, ambapo zoezi la ulipaji fidia ikiwa ni awamu ya tatu linaendelea kwa wananchi wote ambao wamepitiwa na mradi huu wa reli ya kisasa, na fidia hii inatolewa kwa mujibu wa sheria. Kumbuka mtazamaji, zoezi hili ni la awamu ya tatu ambapo waathirika wapatao 130 kutoka vijiji vya Mikese, Pangawe na mtaa wa Magereza mkoani Morogoro wanaendelea kufidiwa. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.